Wakawe mabalozi wema kwenye jumuiya zenu. Tufikishieni salamu zetu kwa ulipaji kodi wa hiari si tu ni kitendo cha uzalendo, bali ni kuwajibika kwa jamii unayoitegemea kwa biashara zako. Zaidi ya hapo, ni jambo linalothaminiwa sana na serikali. Ndugu washiriki, serikali inathamini sana kazi za uzalishaji na biashara mnazozifanya. Mchango wenu ni muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mnatoa huduma kwa jamii, mnatengeneza ajira, mnakuza usafirishaji, bidhaa za kusafirishwa kutoka Tanzania kwenda nje, na kodi mnazolipa zinatusaidia kuimarisha huduma na ustawi wa jamii ya Watanzania. Hivyo serikali itaendelea kuwawekea mazingira mazuri zaidi ya kufanyia biashara ili kukuza ajira na kuongeza mapato ya serikali. Kwa kuzingatia dhamira hiyo ya serikali, mwaka jana tuliunda tume ya maboresho ya kodi nchini ili tusaidie kufanya tathmini ya mifumo yetu au mfumo wetu wa kodi na kuleta mapendekezo ya namna ya kuimarisha mifumo hiyo ya kodi nchini. Lengo letu kuu ni kujenga mfumo wa kodi unaoimarisha usawa katika kulipa kodi, yani fairness and ability to pay. Sio usawa kwamba wote walipe shilingi 3 wote 3, hapana. Fairness and ability to pay, unaotabirika, ulio rahisi na usio na usumbufu, na wenye viwango vya kodi rafiki. Tunataka tuwe na mfumo wa kodi utakaorahisisha na kuchagiza kukua kwa shughuli za kiuchumi ili kodi ikusanywe kwa wingi na tuweze kujiimarisha kimapato na kujenga taifa lenye kujiamini. Unapokuwa na mapato yako mwenyewe ya ndani, kwa kweli unakuwa na guts za kujiamini. Unaweza kukataa msaada wa mtu ukijua kwamba naweza kufanya mwenyewe ndani. Lakini hata sera unazoziweka unaziweka kwa kujiamini. Kwa niwaombe sana ndugu zangu wafanya biashara, tulipe kodi ili taifa letu libakie kuwa taifa imara, tulinde sovereignty yetu na tuweze kujiamini kwenye mambo yetu. Waheshimiwa, ilani ya uchaguzi ya CCM inataka serikali kupunguza utegemezi wa kibajeti kwa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya ndani. Serikali nayoiongoza imeendelea kutekeleza maelekezo hayo ya ilani kwa umakini mkubwa. Maboresho tunaendelea kuyafanya ya kiutendaji na kimifumo yanaendelea kutusaidia kupunguza utegemezi wa kibajeti. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha, kati ya bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 49.34, kiasi cha shilingi trilioni 30.4 sawa na asilimia 61.6 ya bajeti zinatarajiwa kutokana na mapato ya kodi. Huu ni mwelekeo mzuri ikilinganishwa na asilimia 52 iliyokuwepo mwaka 2020 2021. Kama mnavyofahamu, mimi nina imani kubwa na matumizi ya mifumo ya TEHAMA kwenye shughuli za uendeshaji wa serikali. Ndio maana mara zote nimekuwa nikisisitiza mifumo ya taasisi za serikali hasa zinazozalisha mapato kuweza kusomana. Nafarijika kwamba kuanzia tarehe 20 Januari mwaka huu, juzi tu, TRA imeanza majaribio ya mifumo yake kusomana na mifumo mengine ya New Tansis na IDRAS. Dhamira ikiwa ni kuondoa usumbufu kwa walipa kodi, kurahisisha biashara na kuziba mianya ya upotevu wa mapato kama ilani ya CCM ilivyoelekeza. Ndugu mwenyekiti wa bodi ya TRA, tunatumia fedha nyingi kufanya uwekezaji kwenye mifumo ya TEHAMA. Hivyo tungependa kuona matokeo ya uwekezaji huo katika huduma na ongezeko la mapato ya kikodi. Haitakuwa na maana kuwekeza fedha nyingi kwenye ujenzi wa mifumo inayoleta matokeo kidogo. Ni lazima mifumo yetu ya sasa na kadri inavyoboreshwa imfikirie mtumiaji wa mwisho wa mfumo huo, yaani mlipa kodi. Na hapa Tunakwenda kutekeleza jambo jengine tuliloagizwa la mfumo wa fedha jumuishi au financial inclusion. Kama tutakuja na mifumo ambayo mpaka mkulima baada ya kuuza korosho yake anaweza akaitumia, hiyo ni mifumo mizuri, ndiyo financial inclusion ya watu wetu kule wanakotoka. Huduma za manunuzi na malipo zikitolewa kwa njia za kidigitali na mifumo ikiwa na uwezo wa kuwahudumia wateja kwa wakati, na tunapoelekea kuyafanya majiji na miji yetu kufanya shughuli zao za kibiashara kwa masaa 24, twende pia kuwarahisishia walipa kodi kutimiza wajibu wao. Huku ndiko kutekeleza sera ya uchumi wa kidigitali. Amesema mkuu wa mkoa hapa kwamba Dar es Salaam inaanza kwenda kuwa mji wa kufanya biashara masaa 24. Kwa hiyo masaa yale 24 na mifumo yetu iendane na mfumo huu wa kufanya biashara, na wanapotaka kulipa 24 hours mifumo iwe inakubali kupokea fedha za kodi au fedha nyingine zozote. Kwako Mheshimiwa Waziri, umesikia hapa na unafahamu kwamba idadi ya walipa kodi nchini bado iko chini sana, lakini manufaa yanayoletwa na kodi yanaonekana kote nchini. Hii ina maana wale wachache tunaowakamua wanalipa kikubwa na wamebeba wengi. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa wachache kuwatunza wengi. Mwelekeo wetu lazima uwe kuongeza idadi ya walipa kodi ili kila anayestahili kulipa kodi basi alipe kwa urahisi na wepesi. Na nimepata faraja na wanangu wa Machinga, mwakilishi wao amesema hapa kwamba tuko tayari, tutengenezeni mifumo rafiki tunayoweza kuitumia. Ni lazima tuweke sera na mikakati ya kuifanya sekta isiyo rasmi ihitimu na kuingia kwenye sekta rasmi. Kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, tubainishe changamoto za kuwafanyia kazi ili kuweka vivutio na wepesi wa kurasimisha biashara za sekta isiyo rasmi. Ni lazima shughuli nyingi zaidi za kiuchumi ziwe na mchango kwenye mapato ya kodi, na namna ya kufanya hivyo ni kuwa na kodi himilivu, lakini pia mazingira rahisi ya ulipaji wake. Ndugu zangu, siwezi kuzungumzia suala la usimamizi wa kodi nchini bila kuzungumza na watendaji wa TRA. Watendaji mpo? Hebu simameni niwaone. Na mmependeza sana. Asanteni sana. Sasa nazungumza nanyi, naomba mkae. Pamoja na mifumo tunayoiweka, watumishi na watendaji wa TRA nchi nzima lazima mfanye kazi kwa uadilifu ili kudumisha mafanikio yaliyopo na kuleta mafanikio zaidi. Lazima kamishna mkuu usimamie usawa katika kulipa kodi na kuchukua hatua za haraka kwa watumishi wachache wanaotengeneza mazingira ya kutokuwa na usawa katika ulipaji wa kodi nchini. Mazingira hayo ndiyo yanayochochea rushwa ambayo sio tu ni adui wa haki bali pia ni adui wa maendeleo yetu. Lazima mienendo ya watumishi ichunguzwe na hatua zichukuliwe haraka na bila upendeleo kwa mtumishi yoyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa ikiwemo kusaidia ukwepaji kodi. Ndugu zangu, sio dhamira yangu kwa wafanyabiashara sasa kuwahubiria nyie ambao leo mmezawadiwa hapa na wengine ambao wako hapa. Kwa lugha nyingine wanasema nyinyi mmeshaokoka, yaani mko safi, hamna dhambi. Ninyi mlioko hapa mlishapokea wokovu wa kulipa kodi. Hivyo basi, katika hali ya kawaida isingefaa kuendelea kuwahubiria injili ya ulipaji wa kodi, ila kukumbushana hakuna madhara. Ndiyo maana natumia jukwaa hili ili litusaidie kuendelea kusambaza injili hii ya kulipa kodi kwa hiari.
Ndugu zangu, ukwepaji wa kodi una madhara mengi na unaathiri wananchi, wafanyabiashara na nchi kwa ujumla. Kwanza, unachangia kuchelewesha maendeleo ya nchi, kwani serikali inashindwa kutekeleza mipango yake kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Inazorotesha utoaji wa huduma za kijamii, ikiwemo kuchelewesha dawa kwenye vituo vya afya kwa kina mama na watoto, lakini na Watanzania kwa ujumla. Kuchelewesha kupeleka madawati shuleni kwa ajili ya watoto wetu na kuchelewesha usambazaji wa umeme kwa makazi na viwanda. Ni wazi ukwepaji kodi ni kitendo cha kuinyima nchi haki yake na ni hujuma dhidi ya nia thabiti ya kuboresha maisha ya Watanzania. Lakini la pili, ukwepaji kodi unaondoa usawa katika biashara. Anayekwepa kodi na anayelipa kodi hawawezi kushindana kwa usawa kwenye biashara yao. Hivyo ukwepaji kodi unamuadhibu yule anayetimiza wajibu wake wa kulipa kodi. Hii si sawa na kwa kweli siyo haki. Na ndio maana nasisitiza watendaji wetu msimamie usawa katika ulipaji wa kodi. Kila mtu alipe kwa kiwango chake, lakini na level ground kwenye uwanja wa biashara na yenyewe iwe sawa. Walipe kodi wote, wakauze sawa wote. Sio mwingine analipa kodi anauza, mwingine halipi, anakwenda na biashara haraka haraka, anazunguka, yule aliyelipa yuko pale pale. Hiyo sio sawa na sio haki. Ndugu zangu, tumekuwa tukihamasishana kuhusu matumizi ya mashine za EFD. Nawapongeza TRA kwa kuendelea kutoa elimu hiyo, lakini naweza kusema bado elimu zaidi inatakiwa kwa wananchi. Na nimefurahi leo kuona kuna watu wanaojitolea wenyewe kutoa elimu huko ya kulipa kodi kwa wananchi, na niombe kundi hilo liwe kubwa zaidi ili taarifa zifike kwa wengi zaidi. Pamoja na elimu inayotolewa, lazima TRA nanyi mwe macho na baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu na wanaoghushi risiti hizo za EFD na hivyo kuibia serikali. Aidha, nazo taarifa kuhusu vitendo vya kughushi stempu za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji, yani tax electronic stamps, ili kuiba kodi za ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji hivyo. Najua kuna sakata limetokea hivi karibuni na TRA isingeamka mapema, tulikuwa tuna hasara ya bilioni 200 zinakwenda kupotea kwenye mikono isiyo halali. Kwa hiyo TRA hongereni kwa kazi ile, lakini naomba muongeze jitihada kwenye maeneo hayo. Vile vile ninafahamu kuhusu ujanja wa baadhi ya makampuni yanayokwepa kodi kwa njia ya transfer pricing. Vitendo hivi vya kutotoa risiti, kughushi risiti za EFD na TES au transfer pricing kwangu ni dhuluma kwa serikali na kwa wananchi wa Tanzania. Hivyo nawataka TRA msimame kidete na kuchukua hatua kali dhidi ya uhalifu huu. Tunapotoa tuzo kama hii ya leo, ni vizuri pia tukatoa adhabu stahiki kwa wale wote wanaotulazimisha kutumia nguvu kwenye kudai kodi. Nataka niseme hapa, nilikuwa naangalia, nimeona kwamba kukusanyika kwetu leo huku tumekusanyika kwa sababu ya kuadhimisha siku ya kodi kwa mwaka 23/24. Lakini nataka niseme kuanzia mwakani 24/25 shughuli hii haitakuwa ya TRA, itakuwa tunzo za Rais. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Itakuwa tunzo za Rais na lengo ni kuipa hadhi kubwa siku hii na kuwapa motisha zaidi wafanya biashara wetu nchini.
Ndugu zangu, kama mnavyojua, dhuluma si kitu kizuri, na haki ikitamalaki, nchi inapata baraka nyingi na tunakwenda vizuri. Hivyo vitendo vya ukwepaji wa kodi ni vitendo ambavyo mimi binafsi sikubaliani navyo, na nawasihi ndugu zangu tujiepushe na dhuluma hii ya kukwepa kulipa kodi, na vile vile kwa upande wa TRA kuepuka kutoza kodi zisizostahiki. Hapa tunazungumzia kodi ya dhuluma, yani TRA kutoa viwango vikubwa zaidi kuliko mtu anachopaswa kulipa. Hiyo ni kodi ya dhuluma. Lakini tunazungumzia pia dhuluma ya kodi. Kwa mfanya biashara kuto kulipa kodi ni dhuluma ya kodi. Kwa hiyo zote mbili sio sawa. Kodi ya dhuluma, dhuluma ya kodi, zote mbili sio sawa. Niliwahi kusema hayo na hapa naomba nirudie kwa msisitizo kwamba kodi ya serikali lazima ilipwe. Msidanganywe na yoyote. Wengine wanafanya biashara, kifika kwenye kulipa kodi, jina la juu linatumika, ni maelekezo na maagizo kutoka juu. Juu yetu ndani ya Tanzania, tukichukua kwenye ngazi za serikali, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi sijawahi kutoa maelekezo mtu asilipe kodi. Na ikitokea haja ya kufanya hivyo, shirika au mtu asilipe kodi, nitafanya kwa maandishi na sio mtu aje kwa mdomo maelekezo kutoka juu. Juu ya Tanzania ni Mheshimiwa Rais, na mimi sijawahi kutoa maelekezo hayo. Kwa kila anayefanya biashara lazima alipe kodi yetu. Mheshimiwa Waziri, na taarifa pia kwamba kuna mashauri mengi ya kodi yaliyoko katika Bodi ya Rufaa za Kodi na Baraza la Rufaa za Kodi ambayo yanasubiri kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Uwepo wa mashauri haya kwa wingi ni udhihirisho kuwa walipa kodi wanatumia haki zao za kukata rufaa dhidi ya maamuzi ya kamishna mkuu. Jambo jema, ni democratic process. Hata hivyo, inabidi mashauri yashughulikiwe kwa wakati ili wahusika wapate haki yao na TRA iendelee na kukusanya kodi stahiki. Hivyo nikutake ufuatilie kuhakikisha vyombo hivi vinavyohusika vinaweka mikakati ya kurahisisha usikilizwaji wa mashauri yaliyo mbele yao kwa wakati bila kuathiri ubora wa maamuzi yanayotolewa. Hii inapelekea ulipaji wa kodi stahiki na vile vile kuhakikisha haki inatendeka kwa walipa kodi kwa kulipa kodi sahihi kwa kuzingatia misingi ya haki na usawa. Nikihitimisha, ndugu zangu, kwa wale tuliowatunuku leo ambao mmedhihirisha uaminifu na uadilifu wenu katika kulipa kodi, tambueni kuwa hii ni motisha ya kuwataka muendeleze tabia njema na kuwajibika kwa jamii. Msichukulie tuzo hii kama cheti cha kufuzu na hivyo kuacha kutimiza wajibu wenu wa kisheria na kijamii. Bado mnatakiwa kuendelea kulipa kodi stahiki kwa mujibu wa sheria zetu, na sisi tutaendelea kuwaenzi na kuwatunza. Pia tunapotoa tuzo hizi leo, haimaanishi kuwa hakuna walipa kodi wengine waaminifu na waadilifu, na wala haimaanishi kuwa hawafai. Rai yangu kwenu ni kwamba katu msikate tamaa, endeleeni kuchangia juhudi za ujenzi wa taifa letu kwa pamoja, na kama inavyosemwa, kwa umoja wetu twende tukaendeleze nchi yetu. Nihitimishe kwa kurejea ahadi yangu kwa walipa kodi na wananchi wote kwa ujumla kwamba kila senti ya kodi inayokusanywa itatumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tutaendelea kuwajibika Kwa wananchi katika kutimiza wajibu wetu, na tutaendelea kuchukua hatua kali za kisheria na za kinidhamu kwa wote wanaobainika wakitumia vibaya fedha za walipa kodi wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nitoe pongezi kwa wote wote waliopata tuzo leo, lakini niwapongeze Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kazi nzuri mnayoifanya na kupongeza tena waziri kwa kuisimamia vizuri Bodi ya Mapato Tanzania chini ya mwenyekiti kaka yetu Uledi Mussa. Baada ya kusema hayo, ni muombe Mwenyezi Mungu aibariki bara letu la Afrika, lakini Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kodi yetu. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Makofi yenu tafadhali. Sijasikia makofi yenu tafadhali. Safi safi. Karibuni mkae, na kuna wengine nitawakaribisha katika meza kuu. Mheshimiwa Rais, naomba nikukaribishe uketi. Tunapata picha ya ukumbusho. Na naomba tafadhali meza kuu, naomba mjiunge nami. Waheshimiwa mawaziri, tafadhali, Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa Kamishna Mkuu, tafadhali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukaribishe. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nikukaribishe tafadhali. Ndugu zangu, kwa haya makundi ambayo tutayakaribisha kuja kupiga picha, utaratibu ni kwamba tutaingilia jukwaa kwa upande wa kushoto napoelekeza kidole changu, na tutashuka, tutapita nyuma ya picha na tutatokea kwa nyuma ya mgongo wangu kuelekea ngazi za upande huu. Na naomba niwaandae. Kundi la kwanza ni wale washindi wetu wahodari walipa kodi kutoka mikoa ile 33 ya kikodi. Naomba mwanze kujiongea taratibu kuelekea upande ule. Naomba msibebe mabegi, begi ama hata tuzo zenu. Njooni kwa uwakilishi iwezekanavyo, na tutawagawanya katika makundi. Kundi la walipa kodi kutoka mikoa ya kodi 33. Alafu baada ya hapo tutakwenda kwenye kundi la washindi. Kwa hiyo kwanza tuanze na kundi la walipa kodi kutoka mikoani, mikoa yetu 33. Na naomba msogee karibu na ngazi hizi muweze kuonekana na muweze kuongozwa kwa kundi la kwanza kuja katika jukwaa hili. Naamini mnaweza mkapanda katika jukwaa hili na mkaanza kujongea. Tafadhali naomba mwache chochote mlichobeba mkononi. Njoo na moyo wako safi, tabasamu lako usoni. Nyinyi ni washindi usiku wa leo na mnapata picha hii adhimu kabisa ambayo naamini kwamba bado ni mapema kuitumia kwa mwaka huu wa fedha, ikiwa tuko mwanzoni kabisa. Kundi la kwanza ndio hilo. Naomba tafadhali dada yangu, naomba usubiri kidogo. Dada zangu, naomba msubiri kidogo. Aha, kundi la kwanza. Haya, macho mbele tafadhali, tabasamu. Na nakaribisha kundi la pili. Karibuni sana kundi la pili. Na wakaribisha kundi la washindi. Wengine tuliopokea tuzo, naomba mjongee pembeni ili muweze kujiunga na sehemu ya pili ya picha. Kundi la washindi wetu katika maeneo mbalimbali. Wengine mlipongezwa na makamishna mbalimbali, wale wa mkoa na wa zone tumewamaliza. Naomba mjongee tafadhali washindi wetu. Karibuni, na naomba mje jukwani moja kwa moja. Naomba mtafute nafasi ya kuja moja kwa moja.
Kundi la watumishi bora wa TRA, naomba tafadhali mwanze kusogea katika eneo lenu. Kundi la watumishi bora wa TRA, naomba muinuke na muende moja kwa moja katika eneo ili niweze kuwajumuisha katika picha. Naomba msimame sasa hivi na mpenyeze penyeze tafadhali mkiwa mnaelekea. Karibuni kundi la pili la washindi wetu. Washindi wetu mbalimbali. Kundi ambalo nitalitarajia litasimama ni kundi la watumishi bora wa TRA juu ya ngazi. Hawa wengine wote ni washindi wetu mbalimbali. Naomba mjongee kushoto, mjibane kidogo kwa mabega. Okay. Wale wanaokuja bado ni washindi. Mbalimbali. Wale nini wa TRA bado. Wale wa TRA naomba msubiri kidogo. Asanteni, mnaweza mka exit kushoto. Next group, kundi linalofuata tafadhali la washindi wetu. Wale watumishi bora wa TRA, naomba nione mikono yenu tafadhali. Naomba nione mikono yenu. Kama bado kuna washindi wetu wanajongea mbele, naomba tafadhali mje mkamilishe picha hii kwa vile tunakwenda sasa kwa watumishi bora wa TRA. Nyuso mbele, tabasamu. Subirini kidogo wapige picha, bado hapa na washindi ambao wanakuja kumalizia. Washindi wetu wa mwisho, naomba mjiunge na picha hii haraka. Very quickly, take the stairs quickly. Asanteni sana, nashukuru. Najua mmetokea mbali kidogo. Labda mmetokea kwenye sehemu ya furaha pia. Haya, kundi la watumishi bora wa TRA, naomba sasa mjongee jukwani. Nanyi mtajigawanya tafadhali. Naomba niwaone wote mkiwa mmesogea mpaka mnakuwa core group, kundi kuu. Mheshimiwa Rais, tunao makamishna wakuu wa ndani na nje wa EAC na SADC. Commissioner Generals from the East African Community and the SADC region, please could you rise? Naomba msimame tafadhali, makamishna wakuu. Haya, naomba tukate hapo, tukate hapo. Ndugu yangu wenye miwani, naomba usubiri, na umependeza na suti yako. Okay. Sawa sawa. Naona mko wengi sana. Haya, kundi hili la kwanza mnaweza mkajongea. Naomba mpite kushoto. Kundi la pili naomba muingie kwenye picha. Na nitaomba wale warefu msimame kwa nyuma kidogo, wenye kimo kama changu msogee kwenye viti vya mbele kidogo, na tutumie nafasi kati ya mabega. Naomba tuwakaribishe makamishna wakuu wa ndani na nje EAC na SADC. Commissioner Generals from the EAC and the SADC region, please. Special picture kwa ajili yenu, please take your positions. Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, kamati ya bunge ya fedha, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, mtapiga picha ya pamoja baada ya waheshimiwa makamishna wakuu wa ndani na nje EAC na SADC. Asanteni sana, mnaweza mkaongea. Na kundi langu la mwisho tafadhali, au hawa ni makamishna wakuu, si ndio? Wa EAC na SADC, please come in. Karibuni kwenye picha. Waheshimiwa mawaziri, kwa heshima, manaibu mawaziri ndani ya ukumbi, waheshimiwa wabunge wa kamati ya bunge ya fedha na katibu wakuu na naibu makatibu wakuu, naomba mjiongee tafadhali taratibu kwenye picha, na nitaomba muanze kupanda ngazi moja kwa moja.
Thank you. Your Honors, please exit left. Karibuni sana waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa naibu mawaziri, waheshimiwa wabunge, kamati ya bunge ya fedha na katibu wakuu na naibu makatibu wakuu, Lady JD na Dr. Mapana, naomba muinuke mwelekee katika eneo, na kikundi chetu cha burudani, naomba nanyi mshuke hapo mjiunge na Lady JD na Dr. Mapana tafadhali, kutoka BASATA. Wasanii, naomba mjiunge pamoja. Waheshimiwa, bodi ya wakurugenzi, tupate angalizo kidogo. Please exit left. Wasanii, karibuni mbele. Dr. na Lady JD labda mngechukua nafasi za kati na wasanii mflank kushoto na kulia, na kiongozi wa kikundi simama upande mmoja wa Dr. Mapana. Bodi ya wakurugenzi, naomba niwasogeze katika eneo husika. Bodi ya wakurugenzi TRA, naomba niwasogeze tafadhali. Bodi ya wakurugenzi, naomba tuinuke tafadhali viongozi. Bodi ya wakurugenzi. Kamati ya uongozi TRA Management, naomba muwafate wakurugenzi wa bodi na mtapiga picha yenu maalum. Kuna kamati ya maandalizi nini anaomba kwa picha na familia yake, si ndio? Mama tunamaliza. Kundi la kamati ya uongozi TRA Management, karibuni kwenye picha tafadhali, na naomba mpande jukwani moja kwa moja. Management team inapanda. Mama Mwenda uko wapi? Mama Yusuf Mwenda, naomba nikuinue tafadhali. Upo na familia? Tumemaliza? Ilikuwa tu nini, anaomba tu familia yake ipande nini, mwenye shughuli hiyo ndio ya mwisho kabisa. Naomba mjongee haraka haraka kidogo. Hii ni picha maalum sana, ombi kutoka meza kuu hapo, na ndio tunakamilisha picha zetu usiku wa leo. Okay. Nani? Haya, wanafamilia subirini kidogo, lakini naomba mpande juu ya jukwaa. Tuwapigie makofi mengi sana the management team wakiwawakilisha wafanyakazi mahiri kabisa, na hatimaye Kamishna Mkuu unapata picha ya kifamilia ambayo nipa nafasi sasa baada ya picha hii kukaribisha meza kuu kusimama, kurejea katika viti vyetu.
Overall winners wale pamoja na winners.
Umekubaliana nao? Overall winners. Wote watatu. Napewa angalizo la overall winners wetu. Naomba tafadhali sana msogee katika jukwaa hili.
Piga moja moja,
Okay. Kamati inaelekeza kwamba overall winners mpige picha ya pamoja.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Wakati picha hii ya mwisho tunaipiga, tungependa kukupongeza sana. Kauli mbiu yako ulioasisi tunaithamini na tunakwenda nayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea. Baada ya kupongezana, kupigiana makofi, pia tutumie nafasi hii kutandaa, kujiuliza wenzetu wamefanya vipi katika kanda hii, mkoa huu, kampuni hii, taasisi hii. Huu ndio wakati wa kukaa pamoja sasa, na furaha kubwa sana ya kutangaza kwamba Mheshimiwa atabaki na sisi tuweze kuburudika, tuweze kufurahi, tufurahie ushindi wetu. Tuzo hizi za walipa kodi 2023 2024 ziwe chachu kwa wafanyabiashara wote Tanzania, wakubwa na wadogo, kuendelea kukaa ndani ya misingi, ndani ya maelekezo, lakini mbali pia na elimu bora inayotolewa na TRA ya uhiari, ya kuzingatia sheria. Na naomba sasa niinue meza kuu, mabibi na mabwana, kwa makofi yetu kwa mara nyingine tena. Asanteni sana viongozi wetu kwa uvumilivu wenu na heshima yenu kubwa mliotupa. Niwakaribishe katika viti vyenu, na DJ taratibu tafadhali tupe hamasa ya kuendelea kuijenga nchi yetu kwa nyimbo maalum. Na Mheshimiwa Rais, nitaelekezwa na kamati ni namna gani sasa tunakukaribisha uweze kujumuika nasi kwenye chakula cha usiku huu. Makofi mabibi na mabwana tafadhali, makofi, makofi mengi sana.
We midundo ya kale, Barnaba Classic, Utalibane yesamani ale toleka Nyerere baba.
Mikono yenu tafadhali juu. Tunampungia
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu.
brass band. Naomba tafadhali mfanye kazi yenu. DJ naomba utulize kidogo, huwa ni kazi yenu rasmi tafadhali ya kuweza Asante sana brass band, nakaribisheni mketi tafadhali mabibi na mabwana. Na hiyo ni ishara kwamba tuzo za shukrani kwa mlipa kodi 2023 2024 zilizoandaliwa na TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania.